Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Na tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, leo tunaondokea aya nambari 236. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La junaha alaykum in talaqtumun nisaa, hakuna dhambi kwenu. La junaha alaykum, hakuna dhambi kwenu. In talaqtumun nisaa, ikiwa mutawaacha wanawake, ma lam tamassuhunna, pale ambapo hamujawagusa, kwa maana hamujawaingilia, au tafridhu lahunna, au hamujawatajia, hamujawafaradhishia faridha mahari yao. Lakini ikitokea hilo, wamatiuhunna, wapeni mutaa, wastarehesheni kwa kuwapa kitoka nyumba. Ala almusi'i kadaruhu, kwa yule mwenye uwezo atoe kwa mujibu wa uwezo wake. Wa ala almuqtiri kadaruhu, na yule aliyekuwa na hali ngumu naye atoe mutaa au kitoka nyumba kwa mujibu wa uwezo wake. Mataan bil ma'rufi, kitoka nyumba hicho ni kutoa kwa wema. Haqqan ala almuhsinina, hii ni haki kwa wenye kutenda wema. La junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu, hakuna ubaya kwenu. In talaqtumun nisaa, kama mtawaacha wanawake, ma lam tamasuhunna, pale ambapo hamjawaingilia, au tafridhu lahunna faridha, au hamujawatajia mahari. Si dhambi kumuacha mwanamke umemuoa hujamuingilia na mahari ikawa hamjamtajia bado, unaweza ukaacha. Lakini sasa ikiwa ni hivyo, wamatiuhunna, ukimuacha katika hali hiyo, wapeni kitoka nyumba. Ala almusi'i, kwa yule mwenye uwezo, qadaruhu, atoe kwa mujibu wa uwezo wake. Wa ala almuqtiri qadaruhu, na kwa yule aliyekuwa ana uwezo mdogo mdogo, basi naye atoe kwa mujibu wa uwezo wake. Mataa bil maarufi, kitoka nyumba hicho kitolewe kwa wema, si kwa kukomoana. Haqqan ala almuhsinina, kutoa kitoka nyumba ni haki kwa wale wenye kufanya vizuri. Aya hii ilishuka kwa sahaba mmoja katika Ansari, alimuoa mwanamke wa Kibani Hanifa. Alipomuoa kabla hajamtajia mahari na kabla ya kufanya naye dukhuli au jimaa, akamuacha. Na katika tendo hilo la kumuacha, watu wakahisi kwamba ni jambo baya, kwamba we umemuoa leo, yani hajafanya dukhuli, halafu unakwenda kumuacha. Ndo Allah akashusha hii aya kuonyesha kwamba si dhambi. Unaweza ukamuoa mwanamke siku ya harusi, basi mtu kama kuna sababu zimetokea za kuona aache, anaweza akaacha. Na katika ndoa ziko za aina tatu. Ndoa ziko za aina tatu. Ndoa ya kwanza ni hii iliyotajwa hapa kwamba mtu anaweza akaoa na mahari akawa bado hayajatajwa, Mahari vipi? Hawajataja. Kwa lugha yetu hawajakubaliana mahari. Unaweza ukamuozesha mtoto wako ukamwambia mwanamme, na kuozesha binti yangu fulani, na kuozesha binti yangu fulani, naye akasema kabiltu, nimekubali, basi tayari ndoa imefanyaje? Imethibiti. Mahari hajatajiana, lakini sasa ukishaozeshwa sasa utalazimika kutoa nini? Mahari. Wafahamiana eh? Lakini hapa mahari hayajatajwa, ndio hii ma lam tufridhu lahunna faridha, sawa eh? Na hii au iliyokuja kwenye aya hii si kwa maana ya au, imekuja au kwa maana ya wau atfi, yaani tafsiri yake iko hivi la junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu, intalaktumun nisaa, kama mtawaacha wanawake, ma lam tamassuhunna, madhal hamujaingiliana nao, au kwa maana watafuridhu lahunna, hamjaingiliana nao na hamuja watajia wao mahari, sio au kwa maana ile ya au eh? Au kwa maana ya nini? Kwa maana ya wao. Ma lam tamassuhunna watufridhu lahunna, ni hivyo eh? Madhal hamjawagusa, kwa maana hamjaingiliana nao na hamujawatajia mahari, si dhambi. Ila tu ukimuacha mwanamke katika hali hii, mahari hamjakubaliana, hamjatajiana, basi inabidi utoe kitoka nyumba. Huyu mtu anakuwa madhal hamjatajiana mahari, ndoa ya kwanza hii unaoa au unamuozesha mwanao au yule ambaye unamkalia uwalii, unamwambia mwanamme na kuozesha binti yangu, hamjatajiana mahari. Ndoa inakuwa akisema kabiltu, basi madhali yule mwanamke hakuna mawani inayozuia kutokuolewa, ndoa imethibiti. Ila sasa mume atawajibikiwa na nini? Na mahari, alipe. Mahari hayana ulazima kwamba alipe siku ile ile. Tuko pamoja, aweza akalipa siku ile, aweza akalipa baadaye, aweza akalipa baada ya mwezi, baada ya mwaka. Ndio maana wengine mpaka wanafika kuachana hawajalipa mahari, ila si katika vitu vizuri. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ndoa inakuwa imefanyaje? Imethibiti. Sasa ikiwa mtu kaoa katika hali hii kwamba kaozeshwa mwanamke lakini mahari hayajatajwa, hawajatajiana, malam watafridhu lahunna faridha, hawajafaradhishiana faridha, yani mahari hawajatajiana, wajibu inaotakikana wewe kama utamuacha mwanamke kabla ya kumuingilia, hauna wajibu wa kutoa mahari. Nafahamika? Hakuna nini? Mahari utachowajibikiwa kutoa ni mutaa, kama ilivyosema wamatiuhunna, wapeni mutaa. Mutaa nini? Kitoka nyumba tunaita Kiswahili. Jamaa, nafahamika? Ndoa ziko za aina ngapi? Tunasema tatu. Ya kwanza, unamuoa mwanamke hamujatajiana mahari, kwa maana tunasema hujadaiwa mahari, kwa unakwenda kuchukua mzigo wala hujajua mahari ni kiasi gani. Lakini ukishaoa sasa, tupo pamoja eh? Kama utaacha mke huyo kabla hujafanya naye jimai, mahari hakuna. Mahari vipi? Hakuna. Madhali vipi? Mahari hamjatajiana, lakini umemuoa, lakini hakujapatikana nini? Dukhuli, alafu ikapatikana talaka. Mwanamme hana wajibu wa kutoa nini? Mahari. Anawajibika kufanya nini? Kutoa kitu kinaitwa muta, ndio wamatiuhunna ala almusi qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Utoe kitoka nyumba umpe huyu mwanamke, manake inatia hasira hii, na hazidi anayeumia zaidi ni hasira ni mwanamke. Wewe ulioacha pale huna hasira, unaweza ukajiona bonge la nini sijui la nini la shujaa kama shujaa, kwamba umeweza kuacha mwanamke katika kipindi kama kile, ati umeona njaa alafu umeshachukua sahani ya biriani unaweka pale, alafu unaambia rudisha sahani ya biriani hii, inataka ujabari kidogo. Tupo eh? Kwa hiyo yeye ndiye anakuwa na hasira na maumivu na chuki. Ndio sheria imetaka angalau umpoze chuki zake kwa kumpa nini? Mutaa. Sasa mutaa huu hauna kiwango maalumu kwamba lazima ni shilingi ngapi au ni nini na nini. Allah akasema yategemea huyo Muoaji. Ala almusi qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Ikiwa wewe uwezo unao, natakiwa umpe kitu kizuri kidogo. Tunaelewana? Umpe kitu kizuri. Tena baadhi ya maulama wakasema ikiwa una uwezo unatakiwa umpe mtumwa, hasa umnunulie mtumwa, umpe amtumikie. Tuko pamoja? Na yule ambaye yeye hali yake ngumu, basi anatakiwa atoe kwa mujibu wa uwezo wake. Kuna hadithi moja Mtume sallama yule alimwambia yule tulomzungumza hapa kwenye sababu nuzuli, alimwambia mpe hiyo kofia yako. Kwa sababu inaonekana alikuwa kama hivi mimi hana kitu eh? Kaambiwa hiyo kofia yako mpe mutaa mwenzako, kwa sababu hakuna. Kwa hiyo hakuna kiwango maalumu kwamba hichi ndiyo mutaa. Wafahamiana? Hii ndoa ya aina ya kwanza na irejea ni ipi? Mtu kaoa lakini mahari hawajatajiana. Yasihi ndoa hiyo jamani eh? Ila ukishaozeshwa unawajibikiwa kutoa nini? Mahari. Si lazima utoe pale pale, utakuwa na deni. Sasa je, huyu atoa mahari gani? Tupo eh? Mathalan hakumuacha, maana hapo tumezungumza mahari hayajatajwa, kaozeshwa lakini kamuacha kabla hajafanya dukhuli, hakuna wajibu wa mahari, atatoa mutaa. Je, alishaingilia, yani kafanya jimai halafu kafanyeje? Kamuacha. Au kashafanya jimai lakini hakumuacha, lakini jimai ishafanyeje? Ishamafanyika. Mahari yatakuwa lazima, lakini mahari gani? Atatoa mahari almathal. Kuna mahari almithli wanaita, kwa sababu hajafanyaje? Hawajatajiana. Atawajibikiwa madhali kafanya dukhuli naye, iwe kamuacha iwe hakumuacha kaendelea naye, atawajibikiwa na mahari, kwa sababu mahari ndiyo kitu ambacho kinahalalisha ile farji yake. Kwa hiyo mahari madhali dukhuli imepatikana, atalazimika kutoa. Sasa atatoa mahari gani? Atatoa mahari almithli. Mahari yako aina mbili, kuna mahari almithli na kuna maharul musamma. Maharul musamma, mahari yaliyotajwa, ndio yale mnakubaliana, kitanda, godoro, sijui na nini, yale yanaitwa maharul musamma, mahari ambayo tayari yashatajwa. Na kuna mahari ambayo ghairul musamma, ndio kama mtu anaozeshwa, unamwambia zawajtu kabnati kadha, naye anasema qabiltu, nimekubali, basi ndoa imefungika. Sasa kinachobakia yeye atakuwa na wajibu wa kutoa mahari. Sawa? Akiwa hakumuingilia kamuacha, wajibu wa mahari vipi? Haupo. Atawajibikiwa kutoa nini? Mutaa, kitoka nyumba. Lakini kama kaozesha katika mazingira hayo, kwa bahati nzuri akafanya naye jimaa, mahari yanalazimika. Madhali jimaa ifanyaje? Imepatikana. Lakini ni mahari mangapi? Na hajatajwa. Mahari almithli, atatoa mahari yanaitwa mahari ya mfano. Mfano wa nini? Mfano wa wale wanaangaliwa dada zake, mama zake, shangazi zake, wameolewa kwa mahari gani? Tupo pamoja eh? Basi na yeye utawajibikiwa ulipe mahari kama hayo ambayo kawaida dada zake, mama zake, shangazi zake wameolewa kwa mahari hayo. Sasa kama anaolewa kwa milioni 5 utakoma mwenyewe. Mahari almithli, yani yale yafananayo ambayo watu wake wamefanyaje, wanaolewa kwa mahari kama hayo. Hii ni pale ambapo mfanya naye nani? Dukhuli. Haijalishi baadaye ulimuacha baada ya dukhuli au uliendelea naye, mahari ni lazima, tena mahari almithli. Hiyo ndoa ya kwanza eh? Ndoa ya pili, mtu anaoa, anamuacha mwanamke, anaoa kwa mahari ambayo yametajwa, mahari ambayo yametajwa, kwa maana ushadaiwa mahari kadha kadha. Tuko pamoja? Baada ya kutajiwa ukaoa mwanamke, ukaozeshwa. Ulipoozeshwa lakini hujafanya naye jimai, Ukamuacha. Narudia, umedaiwa mahari, kwa maana mahari tayari musamma yeshatajwa kwamba mahari yetu sisi ni kiasi kadha kadha kadha. Ukaozeshwa, ulipoozeshwa kabla ya kufanya naye dukhuli ukamuacha. Hii ndio aina pili, eh? Hapa utawajibikiwa na nusu mahari. Nusu mahari. Umetajiwa mahari ukaoa, lakini ukamuacha kabla ya nini? Dukhuli. Umemwacha kabla ya nini? Dukhuli. Madhal mahari yalishatajwa, utawajibikiwa kutoa nusu ya mahari. Kama ulidaiwa milioni 2, basi utatakiwa utoe milioni 1. Si uliacha mwenyewe? Kwa nini kakulazimisha kuacha? Si ndio? Hakuna mutaa hapo, eh? Hapo hakuna nini? Hakuna mutaa. Unatoa mahari nusu. Ile mutaa kwa yule ambaye hakuwajibikiwa na nini? Na mahari, ndio anatoa mutaa. Huyu hakuna wajibu wa mutaa, akitoa hakatazwi. Ye ataajibikiwa kutoa mahari nusu. Tutakuja kuona mbele hapo aya inazungumza. Tupo, eh? Kuna ndoa ya tatu, anaozeshwa mwanamke mtu bure, hakuna mahari. Mume ati mume, wali anamwambia mume, zawajtuka ibnati au wahabtuka, nakupa bure. Lakini hii ni hasu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, eh? Maana naona mnacheka tu, kumbe iko ndoa ya free bure. Hii ipo ndoa hii, lakini ni kwa nani? Ni kwa Mtume. Allah anamwambia Mtume sallama, inna ahlalna laka azwajaka allati ataitahunna na ataita ujurahunna, tumekuhalalishia wale wake zako ambao umewapa ujira wao, maana yake mahari yao. Tupo, eh? Lakini akasema wamraata mu'mina, hata mwanamke muumini, in wahabati nafsaha, akijitoa bure nafsi yako kwako, hii tunakupa halali, lakini khalisatan laka min duni almu'minina. Hii ni special kwa wewe tu, si waumini wengine. Na wengine lazima watoe mahari, hata kama ni kitu kidogo, lakini mahari lazima yatoke. Kwa hiyo ipo ndoa hii ya tatu ambayo hakuna mahari yoyote hii, lakini ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Kwa tumesema ndoa ya kwanza mtu anaoa hajatajiwa mahari, ndio lam tufridhuhunna faridha. Akimuacha mke kabla hajafanya jimai hawajibikiwi kutoa mahari, kinachotakiwa kwake ampe muta. Sawa? Pili, anaoa mwanamke mahari walishatajiana, alipooa akamuacha pasi na dukhuli, hajafanya ile jimaa kamuacha, lakini mahari huku alishatajiana. Huyu mahari lazima atoe, lakini nusu mahari. Tayari, eh? Haya. Ama ikiwa kaja kumuacha baada ya dukhuli, hakuna nusu mahari, eh? Ni mahari yote. Ukipata dukhuli, mahari yote kamili. Ha. La junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu, in talaqtumun nisaa, kama mutawaacha wanawake, ma lam tamassuhunna, madhal hamujawaingilia, au kwa maana watafridhu lahunna, na hamujawatajia faridha mahari, basi hakuna dhambi, waweza ukamuacha. Lakini ukishamuacha, wamatti'uhunna, wapeni kitoka nyumba, ala almu'si'i qadaruhu, kwa yule mwenye wasaa mzuri wa kipato atoe kwa mujibu wa uwezo wake wa kipato chake. Wa ala almuqtiri, na yule aliyekuwa na hali ngumu, qadaruhu, atoe kwa mujibu wa uwezo wake. Mataan bil ma'rufi, yani ni kitoka nyumba kitolewe kwa wema. Sasa kwa wema ni vipi? Manake haitakuwa wema wewe uliyekuwa Allah kakujalia una uwezo ukenda ukampa 20,000, lakini si wema huo. Tupo pamoja, eh? Huo utakuwa sio wema. Manake wema wewe uliokuwa Mungu kakupa umpe kitu kizuri kidogo, kingi kidogo.
Na vile vile si wema yule ambaye hana kitu akalazimishwa atowe kitu kanyumba ambacho yeye uwezo huo kwake ni mgumu kabisa, huo utakuwa si wema. Wema manake ni yule mtu atoe kwa mujibu wa hali yake, ndio wema. Haqqan ala almuhsinina, hiyo ni haki na ni wajibu kwa wenye kufanya vizuri, lazima watoe hicho kitu. Anasema la ithma alaikum, hakuna dhambi kwenu, in talaqtum zawjatukum, kama mutawaacha wake zenu, allai, ambao aqadtum alaihinna, mulifungamana nao ndoa, kabla an tujamiuhunna, mukawaacha kabla hamujajamiana nao, wa kabla an tujibu maharan, na kabla hamujawawajibishia mahari muhaddada, yaliyopangwa, lahunna, kwao. Fa idha talaktumuhunna, mutapowaacha hao, ala hadhi alhali, katika hali hiyo, fala yajibu lahunna alaikum, hawana wajibu kwao juu yenu maharun, hauna wajibu wa mahari. Wa innama, lakini si vinginevyo, yajibu itauhunna, itawajibika kuwapa hao mamama shay'an, kitu chochote, yatamatta'na bihi, ambacho watastarehe kwa kitu hicho, maanake watatokea nyumbani. Wayujbiru, na kitu ambacho kitaweza kuunga kasru, ule mvunjiko, nufusihinna, wa nafsi zao. Maana mtu kesha paka hina, kesha paka piko, kesha pambwa, amekuja na kanzu lake, sijui kalikodi huko, sijui laki ngapi, halafu unakuja kumwacha bure bure pale pale, na rangi za midomo hazijavutika pale, ai, inakuwa kidogo moyo wake kidogo lazima utavunjika. Sasa kuunga huu moyo mpe kutoka nyumba. Tupo na mwingine hata ukimpa anaweza akamwambia mimi sitaki, sishaka ushamkasirisha, umemtia aibu, au sio? Sasa kwetu sisi kibinadamu yaonekana hili ni jambo baya, lakini kwa Allah asema hakuna nini, hakuna dhambi. Lakini likifanyika kwetu, wewe ni pahala ukapewa mke tena, hupewi bwana. Mawio yatatoa, taarifa za habari zitatoa, kuna mwanamme bwana kamuacha mwanamke kwenye harusi, siku ya harusi kamuacha. Shekhe, ukenda ukiposa ndo yule, hupewi. Hili tendo hata Mtume salama alifanya jamani, eh? Siku ile alipumua yule mwanamke ambaye Mtume salama anaingia ndani ataka kufanya jimaa, alipoondoa nguo zake yule mwanamke, yule mama akamuona Mtume kwenye mapaja yake kuna weupe weupe, yani kama mabalanga balanga hivi. Akamwambia, ilbathi siyabaki, vaa nguo zako, walhaki bi ahliki, nenda nyumbani. Akampa mutalaki. Kwa utakuta Mtume naye kawatukana watu, maana leo ukifuata kwa umetukana, eh? Na kama umeingia familia ya wanga, wewe watakupeleka gemini, watufanyia jeuri kiasi hichi. Sasa hii Mtume salama mwenyewe kafanya, eh? Lakini kuwe na sababu, sio uende ukawadisturb watu tu ukaseme uoe alafu ukawache katika, kuwe na sababu ndio kama hivyo, eh? Na si kwa sababu zatokea. Mtume kafanya hivyo, kampa kitoka nyumba, kaondoka zake. Kwa hiyo anatakiwa muwape kile ambacho kitaunga nini, kasra nufusihinna, ule mvunjiko wa nyuso zao, bihasbi istitaati, kwa mujibu wa uwezo mtu alionao. Sawaan kana muwassaan, ni sawa ikiwa mtu ana uwezo alaihi, kathirul mali, yani ana mali nyingi, au mudhayakan, au kidogo amebaniwa riski alaihi, juu yake, yani qalilul mali, ana mali chache sana, kwa mujibu wa hali yake. Wa hadha alata, utoaji huu haqqan thabitu, ni haki iliyothibiti ala almuhsinina, kwa wenye kufanya vyema, fi af'alihim, katika matendo yao, wa muamalatihim, na katika miamala yao. La ithma alaikum, hakuna dhambi juu yenu wanaume, in talaktum zawjatukum, kama mutawaacha wake zenu, allai, ambao aqadtum alaihinna, mulishafungamana nao ndoa mukawaacha, kabla an tujamiuhunna, kabla hamjajamiana nao, wa kabla an tujibu mahara, na kabla hamujawajibishia mahari, maanake hamjatajiana mahari.
Muhaddada, yaliyopangwa maalum, hakuna, hakujapangwa hicho kitu lahunna kwao. Fa idha talaktumuhunna, mukiwaacha hao, ala hadhi alhali, katika mazingira kama hayo, fala yajibu lahunna, hakuwajibikiwi kwao, alaikum, juu yenu nyinyi, mahar, kuwapa mahari. Wa innama, lakini kiwajibikacho si vinginevyo, yajibu itauhunna, itawajibika kuwapa hao shay'an, kitu chochote, yatamattana bihi, ambacho watastarehe, watapata kustarehe kwa kitu hicho, wayujbiru kasra, na ambacho kitaunga ule mvunjiko, nufusihinna, wa nafsi zao, bihasbi alistitaa, kwa mujibu wa uwezo, sawaan kana muwassian, sawa tu ikiwa mtu ni mwenye wasaa mzuri wa kipato, yani kathirul mali, ana mali nyingi, au mudhayikan alaihi, au ni mtu ambaye kabaniwa kipato, qalilul mali, yani mwenye mali chache, basi kila mmoja atatoa kwa uwezo wake. Wa hadha alata, na huu utoaji, haqqun, ni haki, thabitu, iliyothibiti, ala almuhsinina, kwa wale wenye kufanya vyema, fi af'alihim, katika matendo yao, wa muamalatihim, na katika miamala yao wanaamiliana kwa muamala mzuri. Huyu umpe kitoka nyumba, japo hatokusahau na atakuona mshenzi kama we hakuna duniani. Sawa eh? Haya, upande wa pili, wa in talaktumuhunna, je, mkiwaacha hao wanawake, min qabli an tamasuhunna, kabla hamujajamiiana nao, hamujagusana nao, kwa maana kuingiliana eh? Lakini wakad faradtum lahunna faridha, sasa mlishatajiana mahari, shatajiana mahari ukaoa, lakini ukamuacha kabla hujajamia naye, fanisfu ma faradtum, basi mtawajibikiwa kutoa nusu ya yale mahari mliyokushatajiana. Kwa sababu mkishatajiana inakuwa ni faradhi hiyo, ndio maana ikaitwa faradhu eh? Utatoa nusu, fanisfu ma faradtum, nusu ya kile mulichokushatajiana. Sasa shida iko hapa, kama mathalan ulikuwa haujatoa unatoa nusu, lakini mara nyingi kwa mazingira ya kwetu sisi unakwenda kwa maana kesi ushatoa mahari. Sasa maana yake ni maana yake urejeshewe nusu, si ushatoa. Kwa mazingira ya kwetu kwa 80% kama si 90, ukenda ukioa huwa tayari mahari siku ile unakwenda kupeleka mkono unakuwa ushatoa. Sasa je, ukaja ukamuacha hujafanya jimai naye, we unawajibikiwa na nusu na ushatoa yote. Maana yake usiniuliza nafanyaje, udae nusu yako urejeshewe nusu eh? Na hapa kuna khilafu za maulamaa, wakasema hiyo nusu ni ipi? Wengine wakasema nusu maana yake ni katika yale maharul musamma, ni yale nusu ya kile kilichotajwa eh? Na hii ndio kauli yenye msimamo wenye nguvu zaidi kwamba ni nusu ya yale mahari yaliyotajwa. Kuna msimamo mwingine ambao kidogo hauna mashiko sana, hauna nguvu sana, wanasema nusu ya kila ulichotoa. Kama kuna siku ulipeleka na chipsi, ulipeleka na kuku, kuna siku ulipeleka sijui na nini na sehewa kwa hiyo yote yanachanganywa pale nusu yake, lakini tunasemea huu msimamo si wenye hoja nzito. Hoja hasa ni nusu ya kile mahari. Yale mambo umepeleka kuku, umepeleka nini, yale hayamo katika mahari. Tupo eh? Swali nyingine linakuja, we ulidaiwa mahari milioni 2. Maana kuna watu wajanja, kwa kuyajua haya, kuna watu wajanja, wangawa sheria haitaki hivyo, wanakuambia ba mahari ya mwenetu la milioni 2, lakini sisi wazee tuna ndevu, kwa tunataka na ndevu za babu 50,000, au sio? Lakini kuna na kaniki ya bibi yake 50,000. Wataja vile kusudi ili ikitokezea kurejeshwa hizo hazipo, maana sio mahari. Na hizo toka sio nini? Sio mahari. Mahari mtajua milioni 2, hizi ndevu za babu, sijui shuka ya nani, seruni ya babu, sijui kaniki la bibi, sijui na Haya si mahari yanakuwa. Sina maanishi kwamba watu ndio wadai, si tabia nzuri eh? Hizi tunaweza tukaziita rushwa za ndoa. Kwenye ndoa pia kuna rushwa jamani. Ndio hizo rushwa za ndoa. Utaambiwa kuna ndevu za babu nani, hizo rushwa bwana. Na siku unakwenda kuoa kuna rushwa nyingine kwa baadhi ya watu. Ushakuozeshwa unakwenda kuta mlango umetiwa kufuli. Na hapo utoe rushwa ufunguliwe mlango. Yaani mke wako kushaozeshwa unaambiwa hupiti humu. Ukaja ukachukua mkeo mpaka utoe rushwa watu wafungue mlango. Na kuna baadhi ya madhehebu mengine, sijui tuseme, sijui ndio mazoea, sijui ndio madhehebu, sijui ndio mila, wengine wanajipanga pale wataka kuozeshwa pale. Anakaa mtu mmoja pale, mimi namuita mpumbavu mpumbavu. Tupo eh? Pale shekhe anakuja, haya pale asoma hutuba, akimaliza hutuba anaambiwa wali haya muozeshe, akinyosha mkono jamaa ukamata yeye ule mkono. Manake atakarushwa tumpe. Asema saa naozeshwa mia. Manake umlipe ndio akuachie. Ambia bwana haya mimi namuoa mia. Yaani siku moja ingepatikana mtu muhuni ingefanya uhuni. Naambia sasa unataka uzeshwe? Basi nipe changu mimi naondoke zangu. Ataoa kweli? Na hiyo familia yote itamuona huyu kaja kuharibu ndoa yao. Au maana yake ujinga sasa kila siku nani ndo hizi za maana gani hizi sasa? Anakuja kupeleka mkono amshika wali, niuzishe mie bwana. Maana yake sasa anataja mahari yani zaidi yale yako, ambia sawa mimi nimekubali kushindwa, nipeni changu niondoke. Muozeshe huyo. Ataoa?
Kuna mashehe anakwambia malizana naye.
Sasa mashehe wanalazimisha. Malizana naye. Mimi nimeshuhudia kuna ndoa moja watu walipata adabu. Jamaa alioa, alipokusha ataka mke wake, milango wamefunga. Ndio atakiwa atoe rushwa. Yule mimi nilisema ana wasimamizi wa ndoa wazuri wenye kujielewa. Fungua mlango, watu wasema tunataka utupe. Waligeuza wakaambia mtamleta nyumbani. Waligeuza wakapanda magari wakarudi. Walipokusha kuondoka sasa wakaanza kugombana wenyewe. Sasa unaona balaa, itabidi watafute gari, gharama za gari wao. Walimpeleka kwa gharama zao. Siku ya pili watafanya tena. Walianza kugombana sana. Unaona sasa wewe ndio uliofanya ujinga huo. Wewe sasa unaona sasa ukabidi wachangishane, watafute gari wamchukue wampeleke. Sasa yeye wanampeleka kule, wanakwenda nyuso mbaya. Hizi zote ni katika rushwa za ni rushwa ni adui ya haki. Wewe mtu mke wangu tena alafu nililipe kuonana naye bwana, vipi? Tena kuna wengine wamezidi zaidi hapo, utalipa mlangoni. Ukifika kule wengine unakuta wanawake watano wote wamejipamba kama harusi, wamejifunika, unaambiwa chagua wako hapa. Ukifunua sie waambiwa lipa tukupe uliokuambia. Au sio? Sasa ukitokezea muhuni umefunua sie je? Ukambeba ukaambia mabeba huyu huyu mimi. Si ndio? Manake si utafanyia na uhuni tu. Tuambia leo utakwenda. Huyo bibi harusi naye atakubali. Yaani na kule ukalipe. Wako watu wana hizo mila hizo. Tena wengine mila mbaya. Kuna siku nilihudhuria ndoa huku kaskazini, sisemi wapi maana pengine kwa watu wa kwao wengine. Tulikwenda bwana kwenye jamvi, yani wale ndio message kuona hiyo. Hiyo ndio inaitwa sijui ndio advertise. Pale kwenye mkeka kaja mwanamke kapiga kanzu na koti na kofia, yeye ndio kaja kukaa pale. Kaskazini Unguja, sikwambii lakini kaskazini ya wapi? Mimi nilikaa nikashangaa tu, maana ninavyojua mimi kuna huwa wafanya wanaume. Mwanamke bwana kapiga kanzu hii, kanzu ya msikitini ya wanaume, na koti na kofia, kakaa yeye pale. Hakuondoka mpaka akapewa rushwa. Mtihani. Wa in talaktumuhunna, sema mkiwaacha hao Min qabli an tamasuhunna, kabla hamujagusana nao, kwa maana hamjajamiiana nao. Wakad faradhtum lahunna faridha, na mlishafaridhishiana mahari, yani mshatajiana mahari. Basi kama umemuacha kabla hujafanya jimai, fanisfu ma faradhtum, mutatoa nusu ya kile mlichokushatajiana, illa isipokuwa an yaafuna, watakaposamehe wanawake wenyewe. Akisema a na hii pengine wengine wanavifutu umeniacha mazingira, kwambia naye sitaki, kasamehe, au sio? Akisamehe akisema meta hiyo nusu chukua mwenyewe, si ndio? Beba shehe, si ndio? Kasamehe mwenyewe. Au yaafu alladhi, au akasamehe yule ambaye biyadihi, mkononi mwake, ukudatun nikahi, ndio kamiliki kifungo cha ndoa, yani mume. Kuna hali mbili, aidha asamehe mke nusu yake, aseme mie basi nakusamehe hiyo nusu sitaki, kwa hiyo ndio kutoa mahari, si hujamuingilia. Au usamehe wewe umwambie mimi nakupa yote. Hiyo ni katika khiari zao wenyewe. Yoyote atakayemsamehe mwenzake si dhambi. Mwanamke kasamehewa, ilikuwa arejeshe nusu, mwanamume akasema mimi naachia yote, basi chukua yote, achukue tu, hakuna tatizo. Au kasamehe yeye ile nusu yake, mwanamume sema mimi sitaki shilingi zote, wewe mwenyewe shekhe, ni halali yako, beba. Tena Allah anasema wa antaafu, na mkiamua kusamehe, aqrabu littaqwa, hilo jambo litamsogeza mtu katika uchamungu zaidi. Ile kusamehe ni jambo ambalo litakusogeza kwenye uchamungu zaidi kuliko kusema nataka nusu yangu, japo si dhambi kudai nusu yako. Wala tansau lfadla, musisahau kufanyiana wema bainakum, kati yenu. Na katika wema ni hiyo kupeana, namwambia chukua yote, ni katika wema. Inna Allaha bima ta'maluna basirun, hakika Allah kwa mnaoyafanya anayaona. Wa in talaktumuhunna, mukiwaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjagusana nao, kwa maana hamjajamiiana nao. Wakad faratum lahunna faridha, na mlishatajiana mahari, fanisfu, basi mtatoa nusu ma faradtum, ya kile mlichokitoa. Illa, isipokuwa an yaafuna, watakaposamehe wao wanawake hiyo nusu yao, au yaafu alladhi, au akasamehe yule ambaye biyadihi, kwenye mkono wake au kwenye milki yake, uqdatun nikahi, ndio kuna milki kamiliki kifungo cha ndoa, manake ni mume. Akaamua kusamehe yeye, akasema basi zote mimi nakuachia wewe. Tena wa antafu, kama mtu ataamua kusamehe, aqrabu littaqwa, jambo hilo litamsogeza karibu katika uchamungu zaidi. Wala tansau lfadla, musisahau kufanyiana mema eh? Wala tansau lfadla, msisahau kufadhilishana, kufanyiana mema, ihsani bainakum, baina yenu, kwa huko kusameheana. Inna Allaha, kwani hakika Allah, bima taamaluna basirun, kwa mnachokifanya anakiona. Halafu kwa upande mwingine ndoa, ukiacha hizi sehemu tatu tulizosema, kwa upande mwingine ndoa katika hali hii ya mahari inagawika aina nne. Zile tatu tumesema, ya kwanza mtu kataja kaozeshwa hajataja mahari, sawa eh? Ndoa inasihi, tupo eh? Akimuacha kabla jimaa hakuna mahari, ila atatoa muta. Mwingine kaoa, ya pili mahari alishatajwa lakini hakuna jimaa, kamwacha, atatoa nusu mahari, tupo eh? Kuna mwingine kaoa hakuna mahari, ndio ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam eh? Sasa kwa upande wa hizi talaka, katika aina za talaka ziko za aina nne. Kuna huyu aliyeachwa ambaye mahari hayajatajwa, akaoa akaacha kabla kujamiiana naye, tupo eh? Huyu kisheria talaka hii haina eda. Huyu mwanamke hakai nini?
Hakai eda. Na wewe ukasirika, kitoka pale enda olewa. Sio umeacha we nini sahani ishapakuliwa ukaiacha. Hana eda madhali wewe ulioa ukamuacha kabla hujafanya naye nini jimaa, huyu hana eda. Ndio Allah sema hakuna alaikum iddatun ta'taduna, Hana eda. Maana yake siku ile ile hata piko ile ile akimpata mume basi hapati gharama ya kwenda kutafuta piko nyingine, ataolewa kwa ile ile na ile kanzu kabla kuvua akitokezea basi pale kama mwacha sasa, bwana mimi naoa hapa hapa, akabeba mwenzake, au sio? Hana eda. Pili, kuna mwingine ameoa mwanamke lakini walishatajiana mahari na kulipatikana dukhuli. Sawa? Wa kwanza kaoa, mahari hayajatajwa na hakuna dukhuli, wakaachana, hana eda. Wa pili amefanya dukhuli, ametaja mahari lakini mahari ametajwa, kaoa akafanya naye dukhuli, dukhuli imepatikana, tupo akaacha, mahari ametajwa, huyu atakaa eda ile tulioitaja hapa nyuma, iliyotajwa nyuma, wal mutallaqatu tarabasna bi anfusihinna thalathata qurui, ikiwa sio hamil, sio mwenye mimba, itakaa ngapi? Eda kamili, na mahari yanatakiwa yatoke kamili, madhali yalitajwa. Tatu, kuna mtu ameoa, mahari yametajwa, yamefanyaje? Yametajwa, lakini akamuacha kabla hajafanya jimaa. Tupo Tumesema huyu anatoa mahari gani? Nusu, lakini vile vile naye hana eda, madhali hakuna nini? Jimaa, hana eda. Ameoa, mahari yalishatajwa, dukhuli hakuna, huyu hana nini? Hana eda, lakini mahari yatatoka nusu. Watatu Wa kwanza tumesema mahari hayajatajwa, akaacha kabla dukhuli hakuna, hana mahari, ndio yule anatoa muta na hana eda. Wa pili mahari yametajwa, lakini kaacha kabla dukhuli, anatoa mahari nusu, pia hana nini? Hana eda. Mwingine mahari yametajwa na akaoa na dukhuli ikapatikana, dukhuli imefanyaje? Imepatikana, akaachika, huyu eda anayo kamili. Tupo. Akiwa yeye ni hana ujauzito anakaa kurui tatu, akiwa ni mjamzito atakaa baada ya kujifungua nini? Mimba yake. Wanne ni mtu ambaye ameolewa, mahari, mbona kisha nipotea, siko za aina nne hizi, kanipotea jamani, samahani, twendeni mbele, nimsahau. Wama ansanihi ila shaitani ankurahu, nikimkumbuka nitakwambia. Wa in talaktumuhunna, anasema mukiwaacha hao wanawake, min qabli an tamasuhunna, kabla hamjajamiiana nao, wakad faradtum lahunna faridhata, na ikawa mmeshafaridhishiana mahari, yani mmeshatajiana mahari, basi fanisfu ma faradtum, nusu ya mahari mliokusha tajiana, illa isipokuwa an yafuna, watakaposamehe wanawake wenyewe, au yafu alladhi, au akasamehe yule ambaye biyadihi, kwenye milki yake ndiyo uqdatun nikahi, kamiliki kifungo cha ndoa, ambaye ni mume. Wa antaafu akrabu littaqwa, mkiamua kusamehe ni jambo litakalokukaribisheni kwenye uchamungu. Wala tansau alfadla, musisahau kufanyiana wema, bainakum, na ihsani kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basirun, hakika Allah kwa muyafanyayo anaona. Anasema in talaqtum zawjatukum, mukiwaacha zaujatakum, wake zenu, zaujatikum, wake zenu mkiwaacha, allai ambao akatum bihin alaihinna, mshafungamana nao ndoa, kabla jimaihinna, kabla hamjajamiiana nao, wakad aujabtum lahunna mahara, na mmeshawawajibishia mahari muhaddada, maalumu kabisa. Fayajibu alaikum, itawajibika kwenu dafu nisfu lmahar, kutoa nusu mahari, almusamma ilaihinna, yale ambayo yametajwa kwao, illa isipokuwa an yasmahna lakum, watapokusameheni wao nyinyi, bihi mahari hayo, in kunna rashidati, lakini ikiwa huyo mwanamke uliyomwoa ni rashida. Rashida manake ana akili, si mtoto mdogo. Akiwa mtoto mdogo hafai kusamehe, kwambia nakusamehe, hakubaliki. Mtoto mdogo eh? Kwani yafaa kwa mtoto mdogo? Leo unafungwa eh? Hapa mimi naogopa kusema hivyo, nataka niseme kidogo kidogo asisikie watu. Utafungwa eh? Mtoto mdogo. Kisheria jamani, yafaa mtoto mdogo kuolewa katika Uislamu eh? Ila hupewi kwenda kulala naye. Tupo eh? Yale mambo yale ni mpaka jambo afikie nini? Afikie katika ule kipindi ambacho tayari kishafikia balighi yake. Lakini unaoa nafaa kabisa. Sasa akiwa mtoto wenyewe umemuoa sio rashidati, manake ni mtoto mdogo. Yeye akikusamehe haikubaliki. Wakusamehe wazazi wake labda wale ambao ni wali wake. Yule kwa sababu ndo hana akili aweza kusamehe tu yeye. Ndio maana akasema isipokuwa watakaposamehe, lakini wakiwa rashidat, kwa maana wana akili timamu, wakisamehe inakubalika. Au yasmaha alazwaji anfusihim, au wasamehe waume wenyewe, bibadhli almahri kamila, kwa kule kutoa mahari kamili, lahum, na kuwapa wanawake. Wa an tatasamahu, na kusameheana, fil huquqi, katika haki mbalimbali, bainakum, baina yenu, aqrabu ila khashyati llah, jambo hilo litakusogezeni katika kumuogopa Allah wa taatihi, na kumtii. Wala tatruku ayuha nnas, wala musiache enyi watu, tafadhulu bainakum, kufanyiana wema na ihsani baini yenu, ala baadhi, juu ya wengine. Walmusamaha fil huquqi, na kusameheana katika haki. Fa inna Allaha, kwani Allah, bima ta'maluna basirun, kwa mnayofanya anayaona. Kwa hiyo fajitahidu fi badhli lmarufi, jitahidini katika kufanya wema, litanalu thawaba Allahi, ili mupate thawabu za Allah alaihi, juu yake. Wa in talaqtum zawjatikum, mukiwaacha wake zenu, allai, ambao akatum alaihinna, ambao mulishafungamana nao ndoa, kabla jimaihinna, kabla ya kujamiiana nao, wakad aujabtum lahunna mahara, na mlishawawajibishia mahari muhaddada, yaliyopangwa maalumu. Fayajibu alaikum, itawajibika kwenu, dafu nisfu lmahar, kutoa nusu mahari, almusamma, yale yaliyotajwa, ilaihinna, kwao. Illa isipokuwa an yasmahna lakum, watapokusameheni nyinyi, bihi, mahari hayo, in kunna rashidati, ikiwa ni wale ambao ni rashid, yani wana akili, si watoto wadogo. Au yasmaha alazwaji anfusihim, au waume wenyewe wasahau wasamehe. Au yasma azwaj alazwaj, au wasamehe waume anfusi wenyewe. Kivipi? Bibadhli almahara kamila, kwa kule kutoa mahari yote, lahunna, kuwapa kina mama. Wa an tatasamahu, na kusameheana, fil huquqi bainakum, katika zile haki zilizoko baina yenu. Aqrabu ila khashyati llah, jambo hilo litakusogeza katika kumuogopa Allah, wa taatihi, na kumtii yeye. Wala tatruku ayuha nnas, wala musiache nyie watu, tafadhulu ba'dukum ala ba'dhi, kufanyiana wema nyinyi kwa nyinyi, walmusamaha, na kusameheana, fil huquq, katika haki. Fa inna Allaha, kwani Allah, bima ta'maluna basirun, kwa munayawafanya anaona. Kwa hiyo fajtahidu fi badhli almarufi, jitahidini katika kufanya wema, litanalu thawaba Allahi alayhi, ili mupate thawabu za Allah alayhi, juu ya wema huo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, mashru'iyatul idda. Aya zimeonyesha sheria ya eda ile ya mwanzo tuliposoma kuja wiki iliyopita kule juu, aya inayosema walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kwa hiyo aya hizo zinaonyesha sheria mashru'iyatul idda, sheria ya kukaa eda, ala man tufiya anha, kwa yule ambaye amefiwa mwanamke huyo, zaujuha, na mumewe, Bi an tamtania ani zina, yani ajizuie mapambo, wazawaji na kuolewa, muddata arba'ati ashhurin, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayamin, na siku 10. Mashru'iyatul idda, sheria ya kukaeda, ala man tufiya anha, kwa yule aliyefiliwa zaujuha na mumewe. Bi an tamtania, eda ni kujizuia, anizina na kujipamba, wazawaji na kuolewa, muddata arba'ati ashhuri, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayami, ndio eda, kuacha kujipamba na kuacha kuolewa, Sio kujivumbika ndani ukakaa kama vile sijui embe linavumbikwa. Lakini pili, maarifatul mu'minu bitila'illah, kule kujua muumini kwamba anaonekanwa na Allah alaihi, juu yake. Tahmiluhu, jambo hilo litampeleka yeye ala alhadhar minhu, kuwa na tahadhari na Allah taala mtukufu. Walwukufu inda hududihi, na litampelekea kusimama kwenye mipaka yake Allah au kwenye sheria zake, akijua kwamba naonekanwa. Maarifatul mu'min, kujua muumini bitilai llah, kwamba anaonekanwa na Allah alaihi, yeye akijua kwamba Allah ananiona. Tahmiluhu, jambo hilo litampelekea ala alhadhri minhu, kuchukua tahadhari na huyo Allah taala mtukufu. Walukufu inda hududihi, na atasimama kwenye sheria zake, hatovuruga kwa sababu anajua bosi ananiangalia. Lakini tatu, alhathu ala almuamalati bilmaruf, aya zinatuhimiza na kutushajiisha kufanyiana wema, muamala ya miamala mema, baina alazwaji wal aqarib, kufanyiana wema kati ya waume na jamaa wa karibu. Wa an yakuna alafwa, na iwe kule kusameheana, walmusamaha ndokoko na kupuuziana katika baadhi ya mambo, asasu taamuli, ndiyo iwe msingi wa miamala yao, fima bainahum, katika yale walionayo baina yao. Yani waishi kwamba msingi wa kuishi kwao, waishi katika maisha ya muamala wa kusameheana. Alhathu ala almuamala inatuhimiza kuamiliana bilmarufi, kuamiliana kwa vyema, yani kutendeana mema, baina alazwaji wal aqaribi, kati ya waume au mke na mume na wale jamaa wa karibu. Usije ukasema bwana, mimi nimekuoa we, sijui watu wengine, sijaoa watu mimi. Na wako watu kama hao, yeye hataki yoyote, amtaka mkewe tu, watu wa mke ana habari nao Au wako wake ambao nao wataka mumewe tu, watu wa mume ana habari nao. Tena anauliza, kwani mimi hapa nimeolewa au umenioa? Haiko hivyo. Lazima kuwe na miamala mema kati ya wale mke na mume na wale jamaa zao wa karibu. Wa an yakuna alafu, na iwe kule kusameheana, walmusamaha, na kupuuziana makosa. Tupo makosa uyapuuze. Hii iwe ndiyo taamulihim, ndiyo miamala yao. Mwenzako anafanya kosa, wewe unafanya kama vile hajafanya nini, hajakosea tu, unaachia tu, napuuza puuza tu. Lakini ukianza kuweka mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, mimi nafanyiwa, shida hiyo. Iwe asasu taamulihim, msingi wa kuamiliana nao, miamala yao, msingi wake fima bainahum, iwe ndiyo msingi wa miamala yao, kusameheana, fima, kwa yale ambayo bainahum, yako pamoja baina yao, kati ya mke na mume na wale jamaa wa karibu. Manake ndoa jamani ina maudhi. Ndoa ina nini? Ina maudhi. Tena ina maudhi kupitia wanandoa wenyewe, hao jamaa wa karibu wa wanandoa pia maudhi yapo. Kubwa ni watu kusameheana na kupuuziana tu baadhi ya mambo. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote kwa kuziswali kwa wakati wake na kutekeleza nguzo zake, sharti zake, ndio kuhifadhi huko na kwa kuzidumisha. Wasalawati alwusta, na ile sala bora, Salawatu wa salati alwusta, sio salawati ni samahani. Hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zote kwa kuziswali kwa wakati wake na kuzidumisha na kwa masharti yake na nguzo zake. Wasalati alwusta, na ile swala bora. Kuna swala inaitwa bora au swala ya kati na kati. Wusta sio lazima kati na kati, wusta ni bora. Huko nyuma mnakuwa tulipita, anasema Allah anasema kadhalika jannakum ummata wasata, sio umma wa kati na kati, sio ni umma wa mwisho. Sawa eh? Wasata kwa maana umma bora. Kwa hiyo anasema hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, lakini wasalati alwusta, na ile sala bora au swala ya kati na kati, na hapa inakusudiwa swala la asiri, ndio salatu wusta. Na watu wa lugha wanasema dhikrul khas baada al-am yufidu ta'dhima, kutajwa kitu mahsusi baada ya kushakutajwa kwa pamoja inaonyesha utukufu wa hicho kitu, kwa sababu aliposema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala, na alasiri ishaingia, ndio swala hizo, alafu ikaja ikataja mara pili peke yake wa salatu wusta, na sala ile ya alasiri, kuonyesha kwamba hii swala itakuwa ina fadhila zaidi kuliko hizo nyingine, ni bora zaidi. Ni sawa sawa na kule Allah anasema tanazzalu malaika, lakini waruhu fiha. Sema al-Qadri, wanashuka malaika lakini na Jibril. Kwani ukisema malaika, Jibril pia malaika, akishaingia kwenye majina hayo, akaja akataja tena peke yake waruhu, kuonyesha kwamba katika hao malaika huyu ni mbora zaidi kuliko malaika wote. Sawa eh? Ukisema viongozi wote wa serikali leo wamekwenda pahala fulani, mpaka Dr. Mwinyi kenda. Uliposema viongozi wote, maana yake tayari nani kiongozi alishaingia kwenye lile neno katika umumi wake. Unakuja kumtaja tena na Dr. Mwinyi, maana yake katika hao viongozi huyu ndio mkubwa wao na ndio mtukufu wao. Hii katika lugha iko wanasema dhikrul khas ba'da al-am yufidu at-ta'dhima. Kwa hiyo hapa kuonyesha kama sala hii ya alasiri ni bora zaidi kuliko swala nyingine, ndio anasema zihifadhini swala zote, lakini na ile sala ya alasiri sala bora. Waqumu lillahi qanitina, simameni katika sala lillahi, kwa ajili ya Allah, qanitina, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Kabla ya aya kushuka, watu walikuwa hawajakatazwa, walikuwa wanaswali wakizungumza ndani ya sala. Sahaba anasema ilikuwa kila mmoja anamsemesha mtu mwenzake, anaswali, mtu anamwambia bwana we kitu fulani umeweka wapi? Anamwambia nenda katizame kule, funua funua pale mifuko pale, alafu mtu aendelea kuswali. Tupo bwana, mimi natangulia bwana safari, bwana natangulia, nitakufuata njiani, nisubiri kwa mabata huko. Tumo kwenye sala eh? Ilikuwa hivyo mpaka iliposhuka hii aya sasa wakakatazwa, ikasa hakuna kuzungumza tena kwenye sala. Ndio wakaambiwa sasa wasimame lillahi qanitin. Ndio wanasema sahaba hapa fanuhina anil kalami, tukakatazwa kuzungumza sasa. Kwa sasa hivi haitakiwi kuzungumza katika sala eh? Ukizungumza mara hakuna qanitina, hakuna unyenyekevu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, wa salati lusta, na ile sala bora ambayo ni alasiri. Wakumu lillahi, nasimameni kwa ajili ya Allah, kanitina, hali ya kuwa wanyenyekevu. Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, biadaiha tamma, kwa kuzitekeleza kiukamilifu, kama amara Allahu, kama alivyoamrisha Allah. Wahafidhu ala salati, na ihifadhini ile sala lusta bora au iliyo kati na kati, baina salawati, kati ya sala zote. Wahiya, na sala yenyewe salatul asri, ni sala la asiri, ni swala bora na vile vile ni swala ya kati na kati. Tupo jamani, ni swala bora lakini pia ni swala ya kati na kati. Huku kuna magharibi na nini na isha, na huku kuna alfajiri na nini na dhuhuri, kwa ipo katikati. Wakumu lillahi fi salatikum, simameni kwa ajili ya Allah katika sala zenu, mutiina, hali ya kuwa ni wenye kutii, khashiina, mkiwa na khushuu kabisa.
Hafidhu ala salawati, zihifadhini sala zote, biadaiha, kwa kuzitekeleza tama kiukamilifu, kama amara Allahu, kama alivyoamrisha Allah. Wa hafidhu ala salati lusta, na ihifadhini sala bora au sala ya kati na kati ambayo iko katikati, baina salawati, kati ya zile swala zote iko kati na kati, au ni swala bora kati ya sala zote. Wa hiya salatu al-usra al-asri, nayo ni sala ya alasiri. Waqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Allah, fi salatikum, katika sala zenu, mutiina, hali ya kuwa watiifu, khashiina, mkiwa wanyenyekevu. Na swala hii asilimia kubwa watu tunaikosa, Sala la asili ndio swala bora, na lakini tunaikosa. Ndio time za mipira hizi, sio jamani? Ikiwa Yanga na Simba wanacheza, una swala asili. Nyinyi mnaswali, maana leo mko hapa, au sio? Nimepata jawabu mwenyewe kwamba nyinyi mnaswali basi, haiwapiti. Maana leo kuna Yanga na Simba, si ndio? Lakini mmekuja hapa. Allah tubariki inshallah. Fa in khiftum, sasa mkiwa na hofu kwamba tukiswali kwa unyenyekevu, maana tukiswali kwa unyenyekevu mtu atakuwa atulie, na ndio maana hatakiwi kutikisika mitikisiko mitatu kwenye sala. Kuna maulama wanasema ukitikisika mitikisiko mitatu mutawalia, sala batili, maana yake khushu hauna. Natakiwa kwa utulivu. Utamkuta mwingine na swali shekhe kwa sala, lakini ni mbea, kila umbea autaka yeye. Akipita yule nzi anageuka anamtizama kama shingo feni vile. Tanzania haimo ndani ya sala. Kwenye sala usimame kwa unyenyekevu, hakuna kutikisika tikisika, tupo. Na ikitokea sauti kutikisika, basi isiwe haraka tatu mutawalia. Sasa fa in khiftum, ikiwa sasa mna hofu, salatul khawf tulisoma kule nyuma, Manake mko vitani hapa sasa, ile kanitina haipo. Farijala, mnaweza mkaswali huku unatembea, lakini inabidi salamu ukisalimiwa njiani utaitikia kwa ishara. Tupo mtasali farijala, we una hofu, pengine huko kuna unafukuzwa, kuna mnyama anakufukuza mbaya, pengine simba, pengine nani, pengine binadamu adui, umejitahidi kukimbia, umeona umempoteza kidogo, na sala tayari, ndio uswali kwa unyenyekevu, usimame pale, Allahu akbar, atakukuta aje akuue. Bwana we unaswali hali ya kuwa farijala, unatembea. Manake hapo hakuna rukuu, una shida huku unatembea una rukuu. Sasa ni ishara tu, kila kitu ishara. Yaani shekhe, Uislamu ni rahisi kweli kweli, yaani unakukubalia we kwa mazingira yote ulionayo. Sasa ukiwa watembea utakutana na watu, na wewe kwenye swala mtu hajui kama uko swala, au sio? Na utaswalije sasa? Utabidi uswali kwa shubha ndio utaswali hivyo, sio? Huku unatembea. Yaani watu wote kwanza utawachekesha humo njiani, sema yule vipi? Swali tu kwenye mazingira, mtu asikujua kama unafanyaje. Unaswali, unatembea, mtu hajui uko matembezeni tu. Lakini sasa kwenye swala hutaki kusema, utasalimiwa humo njiani bila shaka. Wewe utakuwa kutikia kwa ishara tu basi. Ukiitikia salamu kwa ishara haisababitishi sala jamani, Kama ni kwa mkono sawa, au kwa kichwa, basi naashiria. Farijalan, utasali huku unatembea kwa miguu, au rukubanan, au umepanda mnyama au kipando chochote kile. Fa idha amintum, sasa mukipata pahala mkaa kwenye amani, hofu imeondoka, fadhkurullaha, sasa mdhukuruni Allah kama allamakum, kama alivyokufundisheni. Yani unatakiwa uswali swala ile ya kawaida, ma lam takunu taalamuna, vile alivyokufundisheni ambapo hamkuwa mkijua. Fa in khiftum, ikitokea mmepata hofu, basi mutasali farijalan, hali ya kuwa mnatembea kwa miguu, au rukubanan, au hali ya kuwa mmepanda kipando, usafiri yani kwenye kipando. Na hii haifupishiki kwenye hizi hali mbili jamani, salatul khawfi au sio imeruhusiwa kuswali unatembea tu au kwenye mnyama tu kwenye kipando. Hapana, unaswali kwa mujibu wa hofu yako ilivyo. Saa nyingine hofu inakufanya usitembee, uswali hali ya kuwa umekaa pahala.
Lakini itakubidi hofu uswali kitakotako. Kuna wakati hofu inafanya uswali utako. Kwa mfano, we umefukuzwa na maadui, ukakimbia, ukaingia kwenye kichaka, ukajificha, na kichaka chenyewe hakikwenda juu sana, nafahamika, pengine kiko kama hapa tu, na swala imefika, wewe ndio umejizika pale. Ukifika tu sala hutakiwi swala ikupite, lazima uswali. Sasa ukiswali wima, maana yake nini? Ndio utabidi utaonekanwa na adui. Shekhe, usije ukakamatwa ukausingizia Uislamu ndio ulionikamatisha, utakuwa haujui tu Uislamu, utaswali utako utako, kwa sababu inaitwa itakuwa ni nini? Ni hofu. Unahofia kwamba nikiswali kwa kusimama, kwa kuwa kichaka nilichoisha ni kifupi, nitaonekanwa mie. Utaswali utako utako, hofu eh? Na kama ni kidogo sana, hata nikikaa kitako nitaonekanwa, pengine ukilala umpiga crew, au sio? Huko huko kwenye crew. Yani unasali kwa mujibu wa hofu yako ile unavyohofia, si katika hali hizi mbili tu. Farijala rukban. Lakini fa idha amintu, mkipata amani sasa, ukafika pahala kwamba uko salama, hakuna hofu, hapa usijeendelea kuswali swala ya hofu. Fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, kwa maana swalini kama allamakum, kama alivyokufundisheni, ma vile ambavyo lam takunu taalamuna, hamkuwa mkijua, mfanye hivyo. Fa in khiftum min aduwi, mukihofia adui, wa nahwuhu na wa nahwahu, na mfano wa adui, min adui wa nahwihi, na mfano wa adui, falam taqdiru ala adaiha, ikawa hamkuweza kuitekeleza tam kiukamilifu, fasallu mushatin, swalini hali ya kuwa mnatembea kwa miguu, ala arjulikum, kutembea juu ya miguu yenu, au rakibina, au mkiwa mumepanda, ala alibili, faras nini ngamia, wal khayli, na farasi, wa nahwihima, na mfano wake, au ala ayi sifatin, au kwa sifa yoyote ile ambayo takdiruna alaiha, mnayoweza kuiswali. Fa idha zala alkhawfu, hofu ikiondoka, ankum, kwenu, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, bi jamii anwa'i dhikri, kwa aina zote za adhkari. Wa minhu, na miongoni mwa adhkari ni as-sala, ni ile sala, ala kamaliha, muiswali kwa vile ukamilifu wake, wa tamamiha, na utimilifu wake. Mithlu ma allamakum, mfano wa vile alivyokufundisheni, ma lam takunu taalamunahu, ambavyo hamkuwa mkivijua hivyo, minan nuri wal huda, katika nuru na uongofu. Fa in khiftum, mkipata hofu, min adui, kumuogopea adui, wa nahwihi, na mfano wa adui, basi falam takdiru, ikawa hamkuweza, ala adaiha, kuitekeleza sala tama kiutimilifu, fasallu mushatin, swalini hali ya kuwa mnatembea, ala arjulikum, kwa miguu yenu, au rakibina ala alibili, au mkiwa mmepanda ngamia, wal khayli, na farasi, wa nahwihima, na mfano wake, au ala ayi sifatin, au kwa sifa yoyote takdiruna alaiha, ambayo mutaweza kuswali juu sala hiyo. Fa idha zala alkhawfu ankum, khofu ikikuondokeeni, fadhkurullaha, mdhukuruni Allah, bijamii anwa'i dhikri, kwa aina zote za adhkari, wa minhu sala, na ikiwemo sala yenyewe, ala kamaliha, kwa ukamilifu wake, wa tamamiha, na utimilifu wake. Mithlu, muswali mfano ma ule ambao allamakum, alivyokufundisheni, ma ambavyo lam takunu, hamukuwa, taalamunahu, mkijua kufanya hivyo, minan nuri wal huda, katika nuru na uongofu. Wallahu alam. Tuwekeni hapa.
Kutembea kwa hiyo kutembea wakati kuna hofu.
Na
Kwa hiyo hapo sio lazima istakbali kibla, wewe unapata kona umekaa.
si lazima kibla, unaweza pale unapoanza kuhirimia tu elekea kibla mwanzo, kwa unahirimia Allahu akbar, alafu elekea safari yako. Ulazima wa kibla ni pale mwanzo unapoanza kuhirimia pale ndio elekea kibla tena, halafu baadaye utageuka safari yako, kama utakipa mgongo, umekipa ubavu, haya ndio inakuwa kaifa amkana. Usije ukatembea kinyume nyume.
Kaona lazima kibla na safari yako pengine iko huku. Sasa ili nikipate utembee kinyume nyume.
Kwa hiyo na wao jamaa akamwambia mke wake kwamba utakapofungulia ni sawa sana gongo la mamangu mzazi. Kwa hiyo yule mwanamke pale akaondoka akarudi kwake. Akaambia yule bwana tena mama yake tena akarudi, kaambia nataka kumchukua yule mama akamfungulia.
Naam.
Sasa kabla ya kurudi mfalme mwingine akaamua kwenda kufungulia siku yule bwana akarudi na kwenda kumuuliza kwingine, akaambiwa alishe maskini 15. Kupata fatwa kwamba
Huyu kamfanyia dhihari mkewe. Kumfananisha na mgongo wa mama yake maana yake ni dhihari. Kafara ya dhihari haiko kwenye hiari. Haiko kwenye nini? Haiko kwenye hiari. Unajua kuna kafara Allah kaziwekea hiari. Kwa mfano, kafara ya mtu aliyekula kiapo, hii iko kwa hiari. Allah kasema la yuakhidhukumullahu fillahu fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul aymani, si ndio? Akasema fakafaratuhu, kafara yake it'amu asharati masakin, ikaja au kiswatuhu. Tupo eh? Hii ni khiari, maana kulisha maskini 10 au kuwapa kivazi, maanake unachagua, si lazima maalum. Au tahriru rakaba, unaona eh? Au adlu dhalika siyamu thalathata ayyam. Kwa hiyo hii kafara imekuja au au au, maanake unachagua hili au hili. Unapoambiwa hebu kachukue hili au hili, maanake una khiari kuchukua hichi au hichi, chote unachukua. Lakini kafara ya dhihari haikuja na au, imekuja walladhina alladhina yudhahiruna minkum min nisaihi thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa. Imekuja fa in lam yastati, mpaka iwe hakuna uwezo wa hili. Tupo eh? Ndio imekuja vipi? Fa nini? Na
إطعام 60 مسكين.
ndio imekuja it'amu 60 miskina, sawa eh? Imekuja kufunga kuwalisha maskini 60. Halafu ikaja fa in lam yastati. Jamani, hebu aliohifadhi aisome. Imekuja je?
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Imekuja ya ngapi hiyo? Anza mwanzo.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Adabu ya kwanza kuacha mtumwa huru, naam.
ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Zale kutoa. Halafu
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين
naona asiyempata mtumwa basi unakwenda kwenye nini?
متتابعين
Kufunga
من قبل أن يتماسا.
eh? Halafu asiyeweza kufunga ndiyo anakwenda kwenye kulisha maskini.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلكم تؤمنوا بالله.
Kwa hiyo hii haikuja kwa hiari kwamba unaweza kuchagua kwamba mimi nataka fanya hii, lazima uende kimpangilio. Kwanza mtumwa, ikiwa mtumwa yupo na mtu ana uwezo, hapaswi kwenda kwenye hukumu ya pili. Tupo eh? Lakini kwa leo mtumwa hayupo, automatically kwamba hapatikani. Kwa hiyo ina maana kinachofuata ni hukumu ya pili ambayo ni nini? Ni kufunga miezi miwili. Yeye kaambiwa afanyeje? Alishe maskini.
kaambiwa atakuondoka, akaambiwa afunge mwezi mmoja.
Ehe.
Sasa kama hiyo na hukumu labda kazunguka zunguka, kaambiwa alishe maskini
Huyu hataki kulisha maskini, anatakiwa afunge. Sasa kama hana uwezo wa kufunga, ndio atakwenda kwenye kulisha maskini 60.
ya tunasema 15 kaambiwa alishe 15.
Hii yaani hiyo maskini yenyewe pia alisha 15. Hiyo sio fatwa, hiyo fyatwa hiyo.
Hiyo fyatua hiyo. Yaani akapelekwa kwenye kulisha maskini na maskini sio 60 tena 15.
Robo yake.
Shekhe, hawa wazee waliomzuia mtoto wao wako sahihi, kwa sababu akenda kama hawakumzuia kule nyumbani ndio hivyo yanaweza kufanyika ya kufanyika, si ndio? Maanake yule hajaachika, si kwamba kaachika, kaharamika tu, na hakuna sheria ya kwenda kufanya jimai mpaka amalize kafara, amalize ile kafara yake iishe. Kama ni kufunga mpaka siku ya 60, asije akafunga 30 akasema ah, leo tuenze tu mjini kidogo. Mwanamke atakiwa amzuilie safari za mjini, nafahamika kwa safari za mjini mpaka amalize, tena mutawalia shahraini mutatabiaini, si ndio? Zifuatane. Akija akiacha ajuari, taanza mwanzo. Kwa nini? Akome. Hii ni adabu tupo, ni adabu, wanakomeshwa watu wasiwe na maneno mabovu kwa wake zao. Kwa hiyo huyu kinachompaswa kama anaweza kufunga, hapaswi kulisha masikini 60, anatakiwa afunge. Ama kama kufunga pengine mgonjwa hawezi kufunga, hapo sasa atakwenda hukumu ile ya tatu ya kulisha masikini, na si 15 ni 60 tayari. Ehe. Kwa hiyo kafara ziko hivyo. Kuna sehemu zimekuja mtu kaekewa achague, lakini kuna sehemu hazikuwekwa mchaguo, zimewekwa ziko zaidi ya moja, lakini utaratibu kwamba ishindikane hii ndio uende ya pili, haijashindikana hii hutakiwi kwenda ya pili yake. Na ingekuwa hivyo, wajua Allah fundi, tena fundi kweli kweli, na ana elimu na ana hekima. Kwa nini adabu akaiweka hivyo? Akaeka kwanza mtu ashindwe, halafu mwanzo akaeka kukomboa mtumwa, kwa sababu Uislamu haupendi utumwa. Maana binadamu akiwa mtumwa anakuwa nusu mtu, ndio maana akapewa adabu ya kwanza ile. Lakini ya pili imekuja kufunga. Hakuweka ya pili kulisha masikini. Kwa nini? Ingekuwa ya pili ni kulisha masikini, watu wangechezea sheria. Kuna baadhi ya watu, kuna watu shekhe wana uwezo, tupo eh? Akiambiwa na masikini 60 atasisha hata 20,000. Tena atamwambia sasa mwenzake, mimi nitakutukana nitakavyo, au maskini 60 mimi nitalisha sio 60, nitalisha 200. Adabu kapata. Lakini kama nitajiri kama nani, unaambiwa kaa na njaa siku 60 we ndio itakuwa adabu kweli kweli. Yaani watu wanapata adabu. Lakini ingekuwa inafuata hii, basi ingekuwa hakuna adabu hapo. Adabu tungepata mimi na wewe maskini. Tupo eh? Maana ukiambua wewe watoto wako huko nyumbani watatu shehe wa kushinda, alafu uambiwe ukatafuta na 60 uwalishe, inakuwa ni adabu. Na daku. Asi nimesema hapa hakuna kula daku wala futari mpaka ile siku kafara imalize. Ndio imekuja min kabli, imekuja min kabli an yatamasa, kabla hawajagusana. Ile kugusana maana yake hawajaingiliana, sio kwamba hawagusani hivi.
Na hii ni kiwango gani cha maskini?
Na
Au maskini 60 ni kiwango gani cha kulishwa au kwa muda gani?
kulisha kawaida, sheria ikitaka kulisha masikini, sheria inakuwa mara nyingi inataja kibaba. Kila maskini ni kibaba kimoja. Baadhi ya maulama wanasema nusu pishi kila maskini. Sasa utaangalia je, kibaba watu washiba, maskini ashiba? Wasie tuna minyoo, kibaba cha kutosha. Na sio? Kuna mwingine kibaba hujamlisha bwana, kasukutua tu.
Kwa mujibu wa ile sheria iliyowekwa tu, au mpaka apewe
Sasa ni kibaba kimoja, kibaba kimoja kila maskini, kibaba kimoja. Watu 60 kila mmoja kibaba kimoja. Ukiongeza ni aula, wa in tatawa khaira fa huwa khairun.
na utawalipa kwa muda kwa siku moja tu au maskini 60 siku moja ukawalipa wote
Haikusema sheria kwa maskini 60 kwa maana iwe kila siku mmoja mmoja. Hata ukiwakusanya kwa pamoja Ushamaliza. Ushamaliza mzigo. Wallahu a'lam.
Katika hii swala hii, kama kwa mtu mkazi wa hapa Zanzibar mfano, sasa kufikia hapa nje ya Bububu na huwa ina foleni, na pengine mmefika katika foleni, assalamu alaikum, kama haina noma, inakuwa unatoka. Sasa ndani ya ile njia yupo anaweza kuswali mwenyewe.
Ndio hii tumepita sala safari, unaweza kuswali kwenye chombo sheikh.
Safiri sasa.
Sawa, si msafiri, lakini ndio uko kwenye usafiri na unajua pengine ndio kwa foleni, maana swala itafanyeje? Itakutoka, au sio? Pengine kwa foleni iliyopo mimi swala nikifika kule itakuwa ishafanyaje? Ishatoka. Kwani ikutoke? Kwenye gari unaswali. Tupo eh? Kwenye gari unaswali. Ikiwa gari yako mwenyewe inabidi upaki pembeni uswali. Madhali gari yenyewe huna mamlaka, huwezi kuambia dereva bwana simama mimi nikaswali kwanza. Unaswali ndani ya gari sheikh. Inakubalika kabisa. Wallahu
Swala kidogo kwenye ya mwisho ya hofu, kwenye swala ya hofu.
a'lam. Na
Tayari hofu imeondoka na ambayo kwamba baada ya hofu ikiondoka tumtaje Allah kama alipofundisha.
alipofundisha.
Je, hizi swala tunazirejesha?
Swala ambayo kushaisali katika salatu khaufi hutakiwi kuikidhi, ndio ishapita hiyo. Kuna swali ile ambayo ipo wakati hule, zile ulizoziswali katika khaufu manake zile hakuna qadha. Wallahu a'lam. Sheikh hapa naona kama ulikuwa unasema lakini au ushafilisiwa.
Au nilikuwa tumrudishe sasa hivi nyumba kwa shule lako la kulili kwamba
Sheikh watu wauliza hilo swali siulizwi mie. Sheikh waulizwa waliosema je hali daku, watu wauliza hilo daku gani ilikuwa? Ushajibu eh? Sheikh mshajibiwa.
Hii swala ambayo mtu mkuta kwenye safari magharibi kama inaisha, hawezi kuiunganisha pengine na sala ambayo mbele yake,
Unajua maulama wa sheria wako hivi kwamba mtu anaweza kuunganisha sala na swala nyingine zile ambazo zinafaa kuunganishwa, lakini ili uunganishe iwe wewe uliwekania tokea mapema.
sio katika swala yenyewe.
Sio ule wakati wa swala ya pili. Tupo eh? Tokea swala ya mwanzo.
Mwanzo
Kwa mfano kama ni magharibi na isha, kwa hiyo utaunganisha isha al-isha ulitiania tokea magharibi kwamba bana hii magharibi naipitisha ili nije kuja kuchanganya na nani na isha. Tuko pamoja eh? Lakini hiyo kwa msafiri eh? Huyu si msafiri. Huyu aliulizwa hapa si nini?
yuko safarini tu, lakini
Si msafiri huyu, wala sio kwa safarini. Huyu yuko njiani. Yuko njiani, haiko safarini eh? Maana safari ni ile safari. Maulama wengine wakaeka masafa. Wengine wakasema masafa hakuna bali ni safari. Tupo eh? Sasa wewe ukitaka unakwenda Bububu kwa mfano. Nyumbani kwako unaaga mimi nasafiri. Naondoka kidogo. Kwa maana si safari hiyo. Kwa hiyo huwezi kusali salatu safari. Si ndio? Ukienda Mkwajuni waaga kwamba jamani mimi nasafiri. Kwa hiyo ni safari. Maana safari ile ambayo wewe unaondoka kwamba wewe mwenyewe ile safari yani kiurfu inaitwa ni safari, maanake ni usafiri. Kama nafahamika. Iwe ni safari ambayo hata wewe kiurfu basi jamani mimi nasafiri. Ukienda Bububu shehe husemi nasafiri. Kwa hiyo sio safari, uko njiani tu hapo, kujapaswa kuswali salatu safari. Tupo eh? Kwa hiyo wewe unatakiwa tu uswali ile swala husika. Kwa sababu kuchanganya swala ni kwa nani? Ni kwa msafiri. Wewe si msafiri. Kwa hiyo inabidi kama ni magharibi kuta njiani ipige njiani humo. Sio sema acha nichanganye na al-isha. Hiyo itakuwa ni pale ambapo ni msafiri. Wallahu a'lam.
Swali moja lingine, kuna mtu kaoa, baada ya kuoa kamwingilia mke wake, na yeye kumwingilia mke wake akakuta hayuko sawa, pale pale akamwacha akadai chake. Fatwa ni ipi hapo?
Hapa madhali mtu kashamuingilia mwenzake, akimuacha mwanamke anapaswa kupewa mahari kamili.
Tuko pamoja eh? Sasa wewe ambaye umeoa una haki ya kudai chako kwa wale mawalii,
Naam.
lakini ikiwa lile kosa wenyewe walijua, tupo.
Naam.
Yani mwanamme anapokwenda kuoa mke akakuta kuna aibu fulani kwa yule mke, aibu ambayo kisheria inakubalika kuwa ni aibu, akiwa alishafanya dukhuli, mwanamke akishaingiliwa lazima mahari yapewe, kwa sababu yale ndiyo ambayo yanahalalisha wewe kuona uchi wake na kufanya ulichokifanya. Ila sasa wale mawalii ndio wanapaswa wewe wakulipe sasa. Tena ukiamua kusamehe la kwako wewe, kwa sababu kinachotakikana kwamba ikiwa watu wanajua walitakiwa wamwambie mume. Lakini siku hizi halipatikani hilo, hiyo zamani hiyo kwamba uende ukute barabara sijui na si ndio? Siku hizi ukuti barabara shehe, hata kama shekhe ni changudoa wa hali gani ukuti barabara, si teknolojia. Barabara ina banwa banwa tu ile, watu wanafanya usanii wao. Inakuwa barabara inakuwa ya kawaida, si watumia nini na nini, usimuniuliza mimi siyajui, lakini kwa sasa iko hivyo. Lakini hapo zamani ilipokuwa hivyo, basi wewe una uwezo wa kusema kwa dhali, mimi bwana, mimi nimeoa mwanamke bikira, maanake mwari ambaye hajaolewa. Leo mbona nimekuta hali hii? Unayo haki ya kusema mimi sitaki. Lakini sasa na yeye madhali ushamkashifu na ushamtumia, lazima mahari vipi ayapewe kamili. Wewe mkamate sasa walii wake, shekhe, nilipe, kwa sababu alipaswa yeye akwambie bwana we, lakini huyu mwanangu wamtaka, lakini kidogo ana tatizo moja mbili tatu, huyu bwana nchizi kwa mfano, sio pengine mwenda azimu. Lakini wewe ulipomkuta siku zile mwenda azimu wenyewe wa mapande mapande, kuna wakati anakuwa wazimu haupo mpaka mwezi mchanga ndio anaanza kupiga watu. Sasa wewe ulipomkuta siku ile umemkuta mwezi mpevu, ukamuona yuko vizuri, ukaondoka hapo na hujaambiwa, umekwenda wewe unamwacha na utadai chako sheikh, kama unataka kudai. Wallahu a'lam. Sheikh, liwe la mwisho. Na aha.
Nasikia baadhi ya mashehe wanasema kwamba mtu ile akakaa eda ndani ya nyumba ya mume. Sasa huyo yule shehe anamaliza, anatoka tena ile nyumba, huwa na yeye pia anatoka kutoka nyumba vipi?
Ha? Hebu tena.
Mtu alikuwa na mkewe akamwacha, baadaye kumaliza akakaa eda ndani ya ile nyumba ya mume. Sasa ile siku akashamaliza eda, anatoka ndani ya ile nyumba ya mume, na yeye huwa sikia mashehe wanasema yeye huyu anakuwa kama kutoka nyumba ndani ya
Kitoka nyumba ndio hicho ulichokizungumza. Hakuna kitoka nyumba viwili. Tupo eh? Yaani hakuna kitoka nyumba kwamba ukimpa talaka tu nimekuacha umpe na kitoka nyumba kwa sababu nimempa talaka. Kitoka nyumba manake sasa ile siku anatoka, au kama wewe utampa mapema ndio hicho hicho kinakuwa. Hakuna kwamba labda leo nimempa tupo eh? Halafu leo anaondoka kamaliza eda nimpe tena chengine anatokea nyumbani. Haiko hivyo. Tupo eh? Kwa hiyo ni mawili. Manake ukishakumwacha atakiwa kama ni wa kukaa eda pale, anatakiwa kukaa eda na unatakiwa umshughulikie katika kipindi cha eda. Tupo eh? Maanake zile huduma zote bado ziko kwako madhali yuko kwenye eda. Tuko pamoja. Sasa ukiamua kumpa kabisa kitoka nyumba chake, si ataeka tu? Kwani atakitumia? Kwa nini akitumie na wewe bado unamlisha kama kawaida? Matumizi yetu utakuwa hupeleki dagaa nono yeye. Sasa hutakiwi, utakuwa uwe kama kawaida. Kila kama ulivyokuwa ukimhudumia alipokuwa hujamuacha, basi umhudumie katika kile kipindi cha eda. Sasa kitoka nyumba muda gani apewe, hiyo ni hiari yako mwenyewe. Ni kuanzia kuachika mpaka kufanyaje? Kuondoka. Sasa utampa hapa mwanzo, utakaa katikati, au unasubiri mpaka siku atoke pale nyumbani ndio unampa? Ala ikhtiyari. Wallahu a'lam.
Hata kama umetoa mahari yote wakati wa nani,
Hata kama
kama hapa sisi kwa yule ambaye
hajatajiwa mahari au hajaingilia. Tutaona huko mbele kipo kitoka nyumba. Hata kama wewe ulishakuwa ni mkeo, mshajamiiana, mshazaa, Pia ipo. Lakini sasa hicho kitoka nyumba hicho maulama wanatofautiana. Je, ni wajibu au si wajibu? Wengine wakasema hicho si wajibu. Ina Imam Malik asema si wajibu, ni sunna, kwa maana ukitaka unaweza kufanya na ukitaka huwezi kufanya na hupati dhambi. Madhali mlikuwa ni mwanamke, hichi kitoka nyumba cha lazima ni cha huyu ambaye yeye hakuingiliwa kaachwa. Hiyo ya kwamba keshaingiliwa ni mke akaachika, kitoka nyumba nacho kipo, tutakiona mbele, au sio? Kama tushakipita sina uhakika, kipo vile vile, lakini kuna khilafu za maulama kuhusiana na ulazima na kuto kulazimika. Wako wengine wamesema ni wajibu, wengine wakasema ni sunna. Wallahu a'lam. Sasa ikiwa uwezo upo, basi ni vizuri ufanye hivyo, kwa sababu ndio ile wala tansau fadla bainakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.